Bado purukushani za hapa na pale zikiwa kubwa na nderemo nderemo, kelele kwa mbali zikiendelea kutamba na kusikika kwa timu ya Da Young Africans, huko Engineer Hersi ya tamba Yanga kuwa timu ya kwanza Tanzania kutoa ubingwa wa Afrika. Mgombea wa urais wa Yanga Engineer Hersi Saidi akiwa na kombe la ubingwa wa shirikisho la Azam Sports Federation Cup. Mgombea wa urais wa Yanga ambaye pia ni mjumbe wa kamati ya mashindano ya klabu hiyo Engineer Hersi Saidi ametoa ahadi ya kuwa rekodi ya kuifanya Yanga kuwa timu ya kwanza kubeba ubingwa wa CAF Champions League. Kauli hiyo aliitoa juzi katika uzinduzi wa kampeni za uchaguzi huo utakaofanyika kesho Jumamosi katika ukumbi ambao ndio leo Jumamosi katika ukumbi wa mikutano wa kimataifa wa Julius Kambarage Nyerere Posta jijini Dar es Salaam. Yanga ambayo amebeba mataji matatu ya ligi kuu Tanzania bara, lakini pia kombe la shirikisho la Azam Sports Federation na ngao ya jamii, inatarajiwa kucheza ligi ya mabingwa Afrika msimu huu. Akizungumza na Champion Ijumaa, Engineer Hersi alisema kuwa anataka kuona ndani ya kipindi cha uongozi wake analeta kombe la CAF. Hersi pia alisema kuwa hilo linawezekana kwake kutokana na mikakati atakayoiweka ikiwemo kusuka kikosi imara cha wachezaji bora wa kiwango kizuri. Aliongeza kuwa kikubwa wanachama wampe dhamana wa kuiongoza timu hiyo kwa kumpa uraisi. Pia akasema, ninataka kuiona timu yetu ya Yanga inaweka rekodi ya kwanza ya kubeba ubingwa wa Afrika na hilo linawezekana kwetu. Ahadi hiyo ninaitoa kama sio msimu huu au ujao, kutokana na mikakati niliyoiweka kama nikiwa rais wa Yanga. Nafahamu hivi sasa kila mtu ataiangalia Yanga kimataifa kutokana na usajili ambao tumeufanya wa kutikisa Afrika. Tukiwa tumetoka kuwatangaza wachezaji wetu wawili Bernard Morrison na Kambole, alisema pia Engineer Hersi na kukazia hivyo kwamba Yanga ndiyo timu ya kwanza itakuja kuweka historia ya ubingwa wa Afrika, kuchukua ubingwa wa Afrika, na hivyo basi kama wanachama wa Da Young Africans wataamua kumchagua Engineer Hersi kuwa ndio rais wa klabu hiyo. Je, ni kweli Da Young Africans itakwenda kuchukua ubingwa wa CAF Champions League ama sio msimu huu ama msimu ujao? Endelea tu kudropisha komenti yako hapo ndani ya Concode Media, lakini tu usisahau kubonyeza alama ya subscribe, lakini pia usisahau kubonyeza alama ya kengele kwa ajili ya kupata taarifa mbalimbali kutoka kwetu.